Pokea hii hazina na uitunze hii hazina, uifanye kama roho yako, kama mboni zako za macho. Uitunze wala usiiweke ovyo. Kila unapokaa uiweke mfukoni, mwanangu. Hii hazina itakusaidia kwenye maisha yako. Umesikia? Na hapa utakapoichukua ukimbie upesi, usikae hapa. Mimi naondoka.
Mama. Mama. Dasuzi. Dada. Mama. Dasuzi.
Kaka, mbona leo mapema hivyo?
Ah, bwana, shambani penyewe kama mna kazi kubwa, kwa hiyo kwa na kazi kidogo tu nimefanya fanya pale, nimemaliza, kwa hiyo nimeamua nirejee mapema leo nyumbani.
Mama yuko wapi?
Ah, mama yako sijamkuta hapa, nimekuja hapa muda kidogo lakini sijamkuta. Ah, sijui akaelekea wapi.
Nilikuwa na wasiwasi maana mama anapoongea sijapika hivyo.
Yaani uliposema hujapika mwenyewe hapa na njaa kinoma yani tu.
Wewe tena.
Yaani wewe acha tu. Basi fanya fanya basi pika pika hapo basi mimi nikamcheki sijui atakuwa wapi. Yaani kama shamba la bondeni kule. Labda atakuwa ameenda huko. Maana
Basi nenda, mimi napika pika hapa.
Pokea hii hazina na uitunze hii hazina, uifanye kama roho yako, kama mboni zako za macho. Uitunze wala usiiweke ovyo. Kila unapokaa uiweke mfukoni, mwanangu. Hii hazina itakusaidia kwenye maisha yako.
Kivule. Kivule. We Kivule. Kivule. Hey, kwa una matatizo?
Hapana. Mimi mbona nipo sawa tu.
Na kama upo sawa, kwa nini umekaa hivi? Nimeanza kukuta tokea ndani mpaka nafika hapa. Afu unaniambia upo sawa kweli?
Hapana. Mimi mbona nipo sawa tu.
Kwa hiyo hapo ulipo unajiona upo sawa kweli? Ujue mtu yeyote akiwa na kitu kakificha ndani ya moyo, afu hataki kumwambia mzazi wake, baadaye ndio kinakuja kumletea matatizo. Hebu ongea vizuri, kama kuna kitu kinachokusumbua nijue na kusaidia vipi. Sijui tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa baba, lakini mimi mbona nipo sawa, nipo kawaida tu.
Sawa, kama upo sawa ni sawa, lakini kama kuna kitu ambacho nakificha utajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi toka nilivyokuwa nakuita ndani, lengo nikwambie kuna sehemu naelekea. Sawa? Sawa sawa. Mimi natoka.
Naomba hazina. Fanya kazi yako.
Anaonekana hana kitu.
Hana kitu.
Ndio.
Jomba, shikamoo. Jomba. Jomba, vipi uko toka huko hujamuona mama? Maana toka asubuhi alipotoka nyumbani kwenda shamba mpaka sasa hajarudi. Sasa nataka nikamwangalie bondeni huko, sijui umemuona huko labda njiani.
Vipi kazi niliyowagaia vijana wangu mmeifanya?
Hatukufanikiwa kupata chochote kile. Tumemsearch yule mama lakini hatukujua hazina kaipeleka wapi.
Yaani anataka kunifanya mimi ni kama punguani. I say, sasa hivi mimi nitamuonyesha. Kwa hiyo basi ninawagaia kazi, muendelee kumtesa mpaka aseme hazina ameweka wapi. Na akiacha kusema hazina alipoiweka, basi tutamwangamiza yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo basi nawaagiza muendelee kumtesa mpaka aseme.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Haya, kazi njema.
Dada, unajua nimechanganyikiwa sana. Nimeshamtafuta mama, ni kijiji chote hiki nimezunguka, nimemtafuta kila sehemu, lakini sijamuona. Na kila ninayemuulizia ananiambia hajamuona, kila ninayemuulizia ananiambia hajamuona. Yaani napata wakati mgumu sana, nashindwa kuelewa mama atakuwa ameenda wapi. Yaani da.
Sasa kaka, we mtoto wa kiume unasema umemtafuta mama hujampata. Mimi mtoto wa kike nitampata wapi?
Na unaposema mtoto wa kike ndo wanichanganya kabisa. Baadaye tushirikiane tujue tunafanyeje kumpata mama. Na mama make sio kawaida yake kabisa kutokuonekana nyumbani siku mbili. Na kama angekuwa amesafiri angetuambia bana kuna sehemu naenda, lakini hajatuambia. Labda wewe kakuaga. Make mimi hajaniambia.
Ila kaka, mama aondokagi siku mbili zote bila kuwapa taarifa watoto wake. Hivyo siku mbili anaondokaje afu anatuacha sisi?
Mimi nilikuwa na wazo, bora tu twende kwa mjumbe tukamueleze hili jambo. Make sasa mimi nashindwa kuelewa kabisa mama yuko wapi mpaka sasa hivi. Make nishauliza sana, nimeshaulizia watu wengi, yani kila anayekutana naye namuulizia hajamuona. Sasa atakuwa wapi? Bora twende kwa mjumbe.
Mama uko wapi kwani?
Acha kulia basi.
Karibuni vijana.
Asante mjumbe. Nashukuru. Mjumbe, samani, sisi tumekuja hapa tuna shida.
Yeah.
Mama yetu amepotea toka juzi, lakini hatujui yuko wapi. Maana tumejaribu kumfuatilia sana, tumeulizia ndugu jamaa na marafiki, tumezunguka mitaa yote, lakini hatujafanikiwa kumuona.
Basi sawa, mimi nimewasikia taarifa yenu. Kwa mujibu wa taratibu wa kisheria, swala kama hilo linakaa kwangu masaa 24, na kwa sababu mtu amepotea tangu juzi, hiyo itakuwa inahitaji ngazi za juu. Hivyo tutapeleka hizi taarifa kituo cha polisi. Naamini polisi wana mkono mpana, watafanikisha mama yenu atapatikana.
Kweli mjumbe, tunaomba tu tusaidie.
Hilo halina shaka. Nitapiga simu polisi, nitawapa hii taarifa na nyie mtaendelea kutafuta, na nawaahidi nitalishughulikia hilo jambo, tutafanikiwa kwa pamoja.
Sawa, tunashukuru mjumbe.
Sawa mjumbe, tunashukuru.
Basi sawa.
Basi sawa mjumbe, ngoja tuondoke sasa.
Haya, karibuni sana.
Haya mjumbe.
Asante.
Poleni.